Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Asalamu alaikum popote pale ulipo, asante kwa kuchagua SalamaNa. Sisi wazima kabisa, hofu na mashaka ni juu yako. Kama unataka kuwasiliana na sisi utuambie hiyo hofu tulionayo juu yako, basi unaweza ukatucheki kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Jina letu linajulikana kama YahStoneTown. Ukienda kule kwenye YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mambo fulani mawili matatu, promo ikitoka ujue nani anakuja kabla mtu mwingine yote hajajua, vipande vidogo vidogo kuhusu kipindi na mambo mengine kibao ya kuwafahamu watu ambao tunakuwa nao kwenye hii meza. Mimi Salama, na leo kwenye meza hii niko na mshikaji wangu anaitwa Ilunga Khalifa. Hilo ndio jina lake la serikali, ila wewe unamfahamu kama Cpwaa. Uhali gani?
Ese, niko poa kabisa sana.
Mzima kabisa?
Mzima sana.
Okay, it's really nice to see you.
Hata hapa same same same. It's been a minute.
I know, right? Yeah, dakika zimepita.
Yeah.
Ehe, niambie, where have you been, bro?
Niko mjini hapa tunakimbizana kama kawaida.
Nimeona goma lako jipya lile.
Na fire.
Hatari?
Yeah, hatari fire.
Kwa nini ulikaa kimya muda mrefu? Kulikuwa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si hatukifahamu pengine?
Yeah, vitu vingi, sio kimoja. Vitu vingi of course, mambo ya kazi, mambo ya familia of course na project binafsi. Lakini pia nilikuwa nachukua muda kuweza kuangalia nafanyeje, kwa sababu kwenye mziki unajua kuna lifetime. Kuna muda unakuwa ni msanii unakimbizana na mastage na interviews, kuna muda unakuwa investor, kuna muda una retire. So nilikuwa najiandaa pia, naandaa mazingira kwamba okay, after kukimbizana hizi kila siku kwenye shows na nini, what's gonna be next for Cpwaa? So I also took my time kufanya kazi na kuandaa vitu ambavyo nitakuja kuvifanya baada ya mziki, ambavyo still bado vinahusiana na mziki.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba, nafikiri anakufahamu toka ulivyokuwa mdogo. Aliniambia kwamba wewe ulikuwa mwanafunzi hodari sana shuleni, ulivyokuwa shule ya msingi, sekondari, higher learnings, mpaka ukaenda ma college, na wakati huo huo lakini ulikuwa unafanya muziki huku ukiwa unaendelea na mambo mengine.
Ni kweli.
Turudi nyuma kidogo. Nataka uniambie jinsi ambavyo ulikuwa. Wewe ni mtu wa Tanga ama sio mtu wa Tanga?
Okay. Mimi Tanga ni nyumbani, lakini mimi sio mtu wa Tanga. Familia yangu
Yaani sio Mbondei, sio Mzigua, sio Msambaa?
hapana. Mimi mamangu ni Msukuma, babangu ni Mrangi. Nimezaliwa Geita, lakini nimekulia Tanga, nimekulia Geita, nimekulia Mwanza, nimekulia Mbeya, nimekulia Dodoma, nimekulia Dar es Salaam, nimekulia Tanga, kote nyumbani. Lakini kiukweli maisha yangu, na naweza kusema mimi babangu na mamangu waliachana kati mimi na miaka 2. Unaona? Kwa hiyo baada hapo nikaenda kuishi na mamangu Tanga. Nikiwa darasa la pili wakati natoka Changa Primary School Tanga hapo, nikaenda kumtembelea babangu. Ilikuwa mwaka kama 1990 hivi. Kufika kule ilikuwa ni likizo, nikaangania kubaki Mbeya. Kwa baada ya kubaki kule mama akaniruhusu. Akasema basi kaa na mwanao, alikuwa hana shida. So nikaishi na babangu, alikuwa bachelor tangia ameachana na mamangu. Akanisomesha nikamalizia darasa la 3 mpaka la 7 Azimio Primary School. Na moja ya vitu ambavyo nilikuwa na vipaji navyo ni uwezo wangu wa kuchora. Mimi ni mchoraji mzuri sana.
Kweli?
Yes.
Nice.
So baada ya kumaliza pale darasa la 7 Azimio, nikafanikiwa kwenda Mbeya Sekondari ambayo inaitwa Mbeya Day. Nikaingia pale na nikasoma O level 1 mpaka 4. Kwa hiyo nimekaa sana Mbeya na mzazi wangu wa kiume, Mzee Alifa. Mamangu yuko Tanga, lakini likizo lazima niende Tanga. Barua nyingi katikati hapo. So babangu ameni exposure sana. The way I am today is because of my father. Mzee wangu ni mtu ambaye niweza kusema yeye mwenyewe alikuwa DJ by the way. Alikuwa DJ, so kuna hiyo history ya music. Alikuwa anakodisha vifaa vya muziki kipindi kile. Lakini mtu ambaye alikuwa anafanya kazi serikalini, sasa hivi amestaafu. So I'm in exposure sana in terms of like magazeti, Video games, tapes. Yani mimi nimeweza kujua muziki kupitia vitu yani vidogo vidogo, vitu ambavyo watu wengine hawezi kupata. Tumekaa soko Matola magorofani, lakini kipindi ambacho nimeishi na babangu ndo kipindi ambacho pia nimeanza kufanya muziki. Nimeanza muziki mimi niko form 2 Mbeya Sekondari. Na because of co exposure na matap tapes kama haya ile, Rap Bonanza, MTV, kipindi kile hata radio bado hazijaanzishwa, Bongo Flava hajazaliwa. Sisi tunakuwa inspired na wasanii kama Kris Kross, NWA. So that's how it started. So nilikuwa exposure that way through my father. But the good thing, of course, exposure yake pia ilinifanya nikawa very smart. Kwa darasani mimi nilikuwa ni mtu ambaye nachapa sana ngeli, ikija matokeo niko ndani ya top 3, na nilimaliza form 4 na division 1 ya point 7.
Wow.
Na nimemaliza division 1 form 4, lakini pia nilikuwa ninafanya mziki. Mimi kwenye umishunta sijui bonanza debate, mimi nilikuwa na rap. Na tulikuwa na vikundi vyetu vya shule kipindi kile nakumbuka. Lakini bado mziki ulikuwa bado haujazaliwa Tanzania, ambao tunauita Bongo Flava sasa hivi. So nimekuwa exposure back in the days, na hata ukiwauliza wasanii wenzangu that time wanasoma Mbeya kama kina Soggy Doggy, kina J Moore, kina Professor J, tulikuwa wanasoma shule tofauti, walikuwa wanakuja, nakumbuka hata kina Saigon walikuwa wanakuja. Sisi tulikuwa tunafungua show back in the days. Tulikuwa machali, sisi tulikuwa madogo janja kipindi kile. So yeah, I would say kwamba shule, of course I was very smart because of exposure, na sio kwamba tu mimi mwenyewe nilikuwa napenda kusoma. Nilikuwa napenda kujifunza vitu. Mimi nilikuwa nataka kuwa astronaut. When I was so young, nilikuwa inspired na watu kama Albert Einstein. Niko mdogo. So I love science, I love reading, I love things, I love art. Yeah.
Nafikiri wewe ni moja kati ya wale wasanii ambao tunaweza tukasema complete. Karibu Jessica. Kinywaji si poa. Hivi vitu vyetu vinatoka kwa rafiki zetu wa Samaki Samaki.
Safi sana.
Inaitwaje umeniambia? Usinong'oneze, niambie tu. Strawberry swing. Sting. String. Okay, inaitwa strawberry string.
Tayari sana ina limao, majani majani nini safi.
Utulize ulimi kidogo. Lakini sio G, it's just a string. Okay? Hii ni ya kwangu, ya kwake ambayo anakunywa Khalifa pale ni mojito, okay?
Nice.
Rafiki zetu wa Samaki Samaki ndio ambao wanajali meza yetu hii hapa, baadaye watakuletea chakula kwa ajili yako.
Safi sana. Wametisha.
So tuzungumze kuhusu ukutanaji wako na Ismail Sadiq aka Sumalee.
Yeah.
Sisi wote humu ndani na mtu ambaye anaangalia tulikufahamu kutokana na Parklane.
Yeah.
Parklane ni moja kati ya makundi ambayo yalifanya vizuri sana mwanzo wa Bongo Flava ilipoanza kupewa nafasi.
Yeah. Yes.
Mlikutana kutana vipi?
Suma nilikuwa nakutana naye kama nilivyosema, mimi nilikuwa nakaa Mbeya, nasoma Mbeya, naishi na babangu. Lakini likizo nilikuwa naenda Tanga kwa mama. So ikifika Disemba mwezi wa 6, inshallah lazima niende Tanga. So Suma nikutana naye Tanga. Na Tanga unajua ni mji mdogo. Kwa hiyo ile barabara ya kwanza mpaka barabara ya 20 ninajuana wote.
Unakumbuka ilikuwa miaka gani hiyo?
Yes. Suma yani kiukweli kabisa mpaka Parklane inakuwa formed nikutana naye ilikuwa ni mwaka 2000. Mimi nimemaliza form 6, nimetoka Kigonsera, nimekuja Dar es Salaam, nimemaliza Benjamin Mkapa, bado naenda na Tanga, tulikuwa nakutana lakini Suma naye alikuwa haimbi. So na ile mwaka 2000 narudi Tanga, Suma naye ni msanii, lakini sisi tulikuwa ni machik bob wa disco. Sisi tunakutana maskani, tukienda disco la Kasachika, tunacheza ile disco toto mabishoa mjini, unaona? Lakini kumbe tuna vipaji vya kuimba, lakini mimi nilikuwa nimeanza kuimba kabla ya Suma. So by the time ile narudi 2000, 2002, Suma tayari alikuwa na kundi linaitwa Parklane, ambao alikuwa yeye na washikaji zake karibia watatu. So that time nakutana na Suma, tunaanza kutengeneza Parklane. Kundi la Parklane lilikuwa tayari kama wenzake wamesafiri, wengi walikuwa wameshaenda Oman, kwa kama Somalia kama amebaki peke yake.
Yeah, before that alikuwa yuko kwenye kundi jingine, sio? Alikuwa na watu wengine tayari.
Ndio hao Parklane. Yes, Parklane mimi nimeikuta. Nimeikuta Parklane.
Nice.
So kwa kina Omari, kina nani. Lakini before that mimi Tanga nilikuwa tayari nishaanza naenda najulikana kama msanii, mshikaji anayesoma Mbeya, anapenda muziki. Unaona? So nakumbuka kina Marehemu Steve Y2K, tulikuwa tunaimba nao those days, back in the days hata Parklane haijaanza. Kulikuwa kuna makundi, yani that time tunaimba Bandari kule wapi. So by the time tunakutana na Sumalee sasa, achana kwamba ni watu wa mtaani, Suma anajua kwamba mimi naimba na mimi najua kina Suma anaimba, na tayari wana nyimbo na nyimbo na Juma Nature inaitwa Mama ambayo ili hit that time. Suma akaniambia, bwana wenzangu hawapo, mimi najua wewe unaimba, Wewe mwanetu, kwa nini tusitengeneze nguvu pamoja tuendeleze Parklane? Na mimi ndio nimemaliza form 6 na that time Bongo Flava ndo Kiswahili kinaingia sasa kwenye muziki wa Bongo Flava. That time kina Duli ndo wanakimbiza. Nikaona hili ni jambo la heri, na uzuri Parklane that time mkutana nayo tayari walikuwa na mtu ambaye anawafadhili. Na muziki unahitaji investment. Kwa hiyo nikaona hii itakuwa ni njia rahisi ya sisi kutoboa. Afu Suma tayari tuna urafiki wa maskani, maklab, nini, familia zetu zinajuana. So ilikuwa rahisi sana kuna nini. So Suma alivyoniambia vile siku 6 nikakubali, tukawa Parklane. Lakini kuna mwenzetu mwingine naye alikuja kujitokeza baadaye. Akaa anaomba, alikuwa anachipukia, anaitwa Matonya. Matonya akaomba kujiunga Parklane.
Matonya huyu.
Yes. Nakumbuka ilikuwa barabara 4 pale kwa mama saluni. Matonya kaja, Suma naye akaja, nikamwambia Suma, huyu mwanetu unamjua ana kipaji. Kwa sababu kundi before ilikuwa na watu kama 4. Kwa hiyo nilivyoingia mimi tulikuwa wawili. Kwa hiyo nikasema kwa nini tusiongeze kitu sio wengi? Lakini Suma akakataa, akasema no CP. Parklane ni mimi na wewe.
Wacha.
Yeah, so Matonya ikabidi ndio hivyo, nakwambia kila mtu ana story yake, lakini ndio ikamjenga, ndio Matonya amefika pale alipofika. Lakini sisi kama Parklane after that vitu vilibadilika. Tukaja na nyimbo kwanza Semini Ho Revolution, tuka hit sana Tanga, tukaishika Tanga. Sasa Tanga tukawa nyumbani, wanatuelewa watoto wa nyumbani. Baada hapo movement ikaanza sasa kuja kuteka mziki Dar es Salaam na soko zima. Ndio tukaja Dar es Salaam, tukarekodi Aisha Aisha, nafasi nyingine mpaka album, and the rest is history.
So wakati mnatengeneza hits, asubuhi unaamka unasikia inapigwa kwenye redio ya kwanza and then nyingine na nyingine. Maisha yalikuwa yanabadilika vipi? Ulikuwa unakuwaje untouchable? Tunaweza tukasema kwamba okay, so I'm a superstar now, everybody knows my name.
Ilikuwa inaleta faraja sana kwa sababu kiukweli that time hata Cpwaa alikuwa bado hajatoka kama Cpwaa. So nilikuwa mimi sijulikani, nilikuwa ni CP, lakini now tuna group ambalo linafanya vizuri. For me nilikuwa naona kwamba now we are moving. Hata mimi nilikuwa naona tunasonga, unaona, kwa sababu from Tanga to Dar es Salaam sasa tunakuja huku tunaanza kusikika, tunakubalika, show zetu zinakuwa kubwa, tukaanza kutengeneza ma t-shirt, ma stickers. It was a good thing. Na kusema kweli all that time mimi bado nasoma. Kwa hiyo hata nilikuwa nikirudi chuo wenzangu wakiniangalia huyu mwenzetu lakini yupo kwenye mziki, yani kuna utofauti fulani ambao nilikuwa nauona, ambao ulikuwa unanipa nguvu na kujifanya najisikia tofauti.
Michael Jackson wa college, ndio?
Yani hey, superstar college tena, yani wewe. So it was a good thing, it was a good thing na ilitujenga sana kwa sababu pia, lakini kusema kweli tulikuwa na support ya mtu.
Ndo I was gonna ask.
Yeah.
Mlikuwa mnatengeneza pesa
Mwanzo ni kutengeneza pesa. Hata mimi naamini sidhani hata kama investment ambayo Sanu kama unamsikia kwenye nyimbo za Parklane ilirudi, lakini ni mtu ambaye alikuwa na upendo, alikuwa anafanya for love, alikuwa afanye kwa ajili ya kwamba anategemea kuna kitu kitarudi.
pamoja na hits zote zile?
Mpaka malori ya mafuta kwa yameandikwa Parklane that time Tanga huko.
Nakumbuka, yeah.
We were heavy. So wale ni madoni ambao walikuwa wanapenda kusaidia vijana na sisi tulikuwa tuna vipaji and that's it. That was, lakini tulikuwa tuna malengo kwamba tunataka tuone tunatengeneza kitu, lakini mwanzoni of course ni pagumu, lakini at least we made it, tuka establish jina na mpaka leo Sumalee na Cpwaa, we are who we are today because of Parklane.
Okay, so nataka nikuulize swali la kizushi. Baada ya Matonya kutaka kuja kujiunga na group and then Ismail akasema hapana. Na vile vile mtaani kulikuwa kunaonekana na story pia kwamba wewe ni kama namba 2.
Yeah.
Wewe sio nambari 1. Kile kitu kilikuwa kinakukera, ulikuwa unajua kwamba wewe ni namba 2?
Nilifanya hivyo makusudi. Mimi ni mtu ambaye ni wanasema ma mastermind, ni watu ambao tunakuwa nyuma ya pazia. Kazi nyingi za Parklane nilikuwa naandika mimi. Ideas, nyimbo, beats, tukienda studio na kila kitu. I'm the technical engineer behind. But nilikuwa namweka mwenzangu front kwa sababu yeye anaimba, mimi na rap. Mimi niko hivyo kwenye maisha yangu siku zote. I can burn myself for some other people. Na watu walikuwa hawajui. And nadhani ikaja kuonekana baadaye baada ya kundi kuvunjika, Cpwaa alivyosimama kama Cpwaa, watu wakaona okay, kumbe huyu jamaa anaweza. Lakini hawajui kwamba I was behind, I was the engine behind na vitu vingi. Sometimes hata kuna ideas kwa tunagombana na Sumalee. Tuingie vipi kwenye stage, nafanya hivi, tufanye hivi, alikuwa anakuwa mbishi. But it was a teamwork. Yeye pia alikuwa na mawazo yake na vitu vyake ambavyo hata mimi Sometimes naweza kusema kwamba vya kwangu vilikuwa vina nguvu kama vya kwake, lakini kuna muda, yeah, kuna muda idea zetu zikicombine vitu vinaenda sawa.
Endelea.
Lakini mimi ni mtu ambaye siku zote napendaga naangalia hii structure yetu iko vipi, nani zaidi anafaa kuwa on the face fulani, kwa namtanguliza. Mimi nakaa huku, mimi na cover hii sehemu hii, we cover sehemu hiyo. That's how the team work. Lakini end of the day wote tuna benefit. That's how it was.
So what happened? Kitu gani kilitokea mpaka kundi likavunjika? Na lilivunjika wakati la moto, I'm sure mlikuwa mna uwezo wa kufanya vitu vingi sana pamoja. Kitu gani kilitokea?
Yeah. I say vitu ni vingi, like, story utasikia kwamba oh, sijui mademu, sijui Aisha, sijui, hakuna story kama hizo. Well, me and Sumalee, we had a lot of experience. I'm not lying to you. We've seen things, yani we have done things, I'm not lying to you. Kilicho kuja kufanya kundi likavunjika ni kama makundi mengine. Kuna muda mnakuwa you're too big to be in the one room. Hiyo moja. Lakini nadhani hiyo haikuwa stage ya kwanza ya kuvunjika kwa kundi. Mimi nilikuwa nasoma all the time, niko Parklane, mimi niko IFM mwaka wa kwanza, pili, wa tatu nasoma chuo. Yaani mimi nilikuwa sometimes sionekani chuo mwezi mzima, niko busy na Parklane nazunguka huko. Lakini kama tulivyoongea mwanzoni, I was smart, niko very smart. Kwa mimi nikija nikipitia tu material hivi, nikiingia kwenye paper na nyoosha. Na nilikuwa na watu wana support. Of course pale chuo nilikuwa na girlfriend wangu na washikaji. Kwa hiyo mimi nikirudi nakuta vitu vimeandaliwa na vipitia kila kitu.
Mama amekuandalia kama msosi.
Yaani napita tu vizuri nini na kichwa changu natoboa. Mimi nilikuwa nafanya mitihani yangu peke yangu. Mimi nilikuwa yani natoka kwenye tour narudi wenzangu washafanya papers. Test zile mimi naenda kufanya kwa head of department peke yangu, nimeandaliwa mtihani wangu. Kwa sababu yule mwingine niliumiss, nilikuwa niko kwenye shows. Na mimi muziki wangu ndio umenisomesha pia IFM. Wazazi wangu walikuwa wanachangia, lakini mimi pia nilikuwa nachangia. Mimi sikubahatika kupata mikopo ya bodi. So that's how it was. Lakini sasa ile kuwa busy sana na shule na chuo, Suma akaona kwamba sometimes kuna vitu haviendi. Kuna shows zilikuwa zinatukosa kwa sababu mimi niko labda na mitihani. Suma kuna kimeo kimetokea lakini sipowezi kuja kwa sababu ana mtihani. Akaona huyu mwenzangu ana future yake. Akimaliza hapa atatafuta kazi. Mimi nitafanya nini? Akaamua kujiongeza. Kwa akaanza kutoa nyimbo zake, baadaye ndo hivyo hivyo. Basi bosi naye akaona mbona mueleweki huyu anatoa za kwake, wewe hivi na hivi, unaangania kundi na kwaje? Basi bosi akachomoa, kwa kila mtu akaamua apambane na hali yake.
So, wakati alivyoamua hivyo kwamba anatoa ngoma zake, alikwambia kwamba bwana, mimi nimeanza kurekodi kama solo, au ulikuwa unakutana na vyuma tu hewani?
Suma ndugu yangu ni mtata sana. Alikuwa analalamika tu baadhi ya vitu, lakini kuhusu kutoa ngoma hakuniambia. Hakuniambia mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unakutana na chungwa tu linapepea linamtafuta chenza.
Lakini kabla ya chungwa kuna vitu tuliongea kwamba sasa bana sikiza bana, mimi nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. And then all of a sudden chungwa hilo hapo. Na chungwa ilikuwa ni kitu kweli kweli mpaka kesho.
Chungwa was an anthem.
Yeah. Yaani vibaya sana. Alafu ndio ilikuwa mwaka 3 mimi ndo namaliza chuo. Niko mwaka mwisho mitihani, mimi nikalia hapa. Kundi linavunjika. Hapo nina girlfriend wangu wa chuo nimeachana naye. Yaani na girlfriend, yani hey,
Umeachana naye au amekuacha?
eh?
Umenisikia?
Hivyo hivyo. So, yes, kwa sababu pia nilikuwa na PC nyingine pembeni.
Nilichokisema mimi?
So mambo yalikuwa ni mengi ujana, yani. So yeah, it was a very lakini nashukuru Mungu nilitoboa nikafaulu vizuri na nikapata kazi hata kabla sijafanya graduation.
Yeah.
So life was, Mungu alikuwa anapanga vitu vyake.
So kazi yako ya kwanza ilikuwa ni?
Kazi yangu ya kwanza ni kuna kampuni inaitwa Six Telecoms, nilienda pale kama intern, lakini after 2-3 months nikachukuliwa kama platform engineer. Mimi nimesomea mambo ya IT, IFM pale, na wakati nasubiri kufanya graduation bado nalala kwenye hostel za IFM. Nikutana na mtu tena, nikutana naye bar, rafiki yangu mmoja, rafiki wa rafiki yangu, kaka tunapiga story, akasikia naongea masuala ya IT, akawa shocked kuona mimi msanii najua mambo ya IT that deep. Akaniambia kesho njoo, you have a job. Akaniambia acha masiara. Tukapiga vyombo sana pale, kesho nikawai na sina hata CV. Yaani niko chuo nasubiri matokeo. Nimefika pale nakutana na mzungu. Naongea nini? Yule mzungu akaniambia bwana sikiza, huyu kijana msikilize, anaanza kazi kesho. Kwa hiyo nimeanza kufanya kazi kama intern nasubiri matokeo ya chuo.
Okay. So let's talk about alcohol ambayo ndio kufanya kukutana na Rashid ambaye alikuwekea nani yako ya kwanza. Unadhani una matatizo ya pombe au it's something ambacho you can control?
I don't think so. Mi nadhani Watu wana over exaggerate vitu. When people trying to look for your weakness and hauna weakness zingine, they look for something else. And I think people have been using that for me as a weakness, kuni attack. My entire life, like anybody else, of course, I take drinks, lakini haijai kuni affect kazi zangu. I'm very good at my jobs. Nimefanya project nyingi sana, nimeaccomplish vitu vingi sana. Apparently, I don't take drugs, but I would say alcohol for me ni kama creative drugs. Ukiwa kwenye creative mindset au creative society, there's always something ambayo tunaitaga there's a creative drug or element that inakuspike wewe kufanya vitu. So for me, kama nilivyokutana naye jamaa, of course mimi ni mtu I'm a socialite, ni mtu wa kutoka, mtu wa bata. So jamaa nikutana naye kwenye mazingira hayo. And that's how we met, and unfortunately ni mazingira hayo. So kama mazingira mengine, mtu mwingine unapata kazi, unaenda kwenye interview. Kiukweli mimi I've never in my entire life kufanya kazi kwa kupitia through interviews. Mimi ni mtu ambaye nakuwa poached, natafutwa au nakuwa recommended kwa watu my entire life mpaka sasa hivi. So I'm that lucky. I'm not the guy who just tuma CV na kuja interview ya kwanza, ya pili, ya tatu. No. I'm the guy who just sits and people like, yo, Cpwaa, boom, kada, mambo yanaenda hivyo. So for me this is a leisure kama vitu vingine. And of course as much as naitumia for entertainment na ku release stress na nini, but yeah, that's the only thing I consume.
Haijawahi kukukosesha kazi, haijawahi kukugombanisha na mtu unayempenda, haijawahi kukuvurugia sehemu?
Never. Of course ina side effect zake, lakini labda mtu aniambie ushaisikia Cpwaa labda amegombana, amemtukana mtu, amepata ajali au amefanya nini because of alcohol.
Pombe.
No, haijawahi kutokea.
Na kuna mtu pia alishawahi kuniambia alishawahi kukuta sehemu kama unapiga mpepe mweupe ule.
No, I've never taken that thing in my entire life. Yani namshukuru Mungu katika vitu ambavyo aliniepusha navyo ni madawa ya kulevya. Kiukweli, kwa sababu kama ningekuwa natumia nisingekuwa hapa leo, nisingekuwa mimi kama nilivyo sasa hivi. Na kiukweli nimeishi kwenye maisha na mazingira ambayo watu wangu wengine wa karibu wanatumia hivyo vitu. Mpaka kesho, mpaka leo ninavyoongea. Bangi mimi ilinikataa. I've smoked weed. Sometimes nikijisikia when I'm happy, I smoke weed. I love weed, but I'm not a smoker.
Socially yani.
Yani tena hizo unga ndo kabisa, yani tena mpaka mimi naingia kaburini Mwenyezi Mungu nitoe kwenye hivyo vitu. Siku hizi mimi huwezi kunikuta club. Mimi nikitoka kazini na chimbo langu moja, naenda story, kitu gani kinaendelea mjini, mawili matatu, michongo, nimeamsha nyumbani. Kiukweli, and hata Mwenyezi Mungu ananisikiliza, I'm not a drug user. I've never taken drug and I'm not a fan and I don't think if I will. Na Mungu aniepushe. Alcohol, of course, I take. It's my thing.
Okay.
Yeah.
Katika watu ambao ulishawahi kufanya nao kazi kwenye era hiyo yani, Ngwea alikuwa ni mmoja wapo.
Yeah.
Mungu amweke mahali pema peponi.
Amen. Amen. Amen.
Na latest single yako pia ameficha mle ndani.
Yeah.
Naomba uniambie kuhusu hiyo story. Kwanza tu, let's go back. Nataka uniambie siku ya kwanza ulivyokutana naye kama utakumbuka. Na how talented was he?
Ngwea was something different, man. Unajua, nadhani mimi siku ya kwanza nakutana naye, I was like, nilikuwa kama nishamsikia sikia hivi. So, alikuwa bado hajatoka kivile, lakini nilikuwa nishamsikia, afu nilikuwa najua huyu mnyama.
Unakumbuka hiyo siku?
Kwa mikazio fulani kama kawaida. But uzuri mimi ni mtu wa kuwa socialize. So the next few minutes pale katika vibes za pale nikamuelewa sana mshikaji. Hatukufanya kazi on at least mwezi kwa sababu tayari alikuwa kwenye pipeline ya Bongo Records. Lakini tukaja kukutana, kampani yake na kampani yangu zilikuwa ni washikaji sana. So we become battle ikatutengeneza karibu. Alafu tukuja next time tulivyokutana studio, it was something else. Kwa mimi nilikuwa sometime naenda studio, so session zangu ni session za Ngwea. Au Ngwea anakuja studio, session zangu sio za kwake. Lakini comment zake anavyo nani zile ku chip chip in yani, and then Majani kama unavyomjua Majani akatukutanisha tukagonga. Kuna ngoma nyingi nilifanya naye kabla ya kufanya za kwangu mimi na yeye, lakini mimi na yeye as personally ngoma zangu nimemshirikisha yeye kuliko wasanii wote wa Bongo Flava. Ngoma nyingi nimefanya na Ngwea kuliko wasanii wote.
Na zote zishatoka?
Nyingi zimetoka, zingine hazikuwa official of course. Ngoma ya kwanza nafanya na Ngwea ilikuwa ni Poa Remix. Crank ile Poa.
Oh man, that shit was hard.
Yeah.
So kwenye ile remix nilimchukua MwanaFA, Ay, Ngwea, Lord Eyez. FidQ alikosekana kwa sababu alikuwa amesafiri, lakini ilikuwa yuko FidQ. Na ile nilifanya remix kwa sababu kuna watu walitumia beat yangu kinyume na makubaliano, so it was like a diss track. Kwa nikawajibu na Pwa remix. So I had Ngwea, that's when we did the first song with Ngwea. Baada hapo tukaja kukutana kwenye nyimbo inaitwa Bed Fight, niko mimi, Q Chief, P Funk. Ipo kwenye albamu yangu ya Pwa the album. Kuna nyimbo zingine kama Party ya Kiutu Uzima, ni project za Bongo Records, niko mimi, MB Dogg, J Mo, marehemu Geez Mabovu pamoja na marehemu Ngwea. Kuna nyimbo zingine ziko MJ, lakini the biggest song we did with Ngwea ni Action, ambayo nifanya mimi, yeye na Dully Sykes, na ilikuwa ni nyimbo ya kwetu watatu tu until Miss Trinity came. Ndo ikabidi sasa alivyofanya maunyama yake, ikabidi tufanye mpango tupunguze nyimbo, na nikamuomba marehemu akakubali nitoe verse yake ibaki bridge, lakini Mungu alikuwa na mipango yake. Ile verse yake ndo imekuja kutunyanyua mimi na yeye baada ya miaka 10 tangia tumerekodi ile nyimbo. So kwenye nyimbo yangu ya Fire kuna verse ya Ngwea ambayo ina miaka 10 ilikuwa imekaa studio haijawahi kutumika, na ambayo ipo mule ni nusu, haijakamilika. Na ngoma nyingine na Ngwea nimefanya nayo iko pale MJ, MarcoChali anayo. Kuna ngoma nyingi, jamaa ameacha assets za kutosha. Yeah.
Okay, so tell me about the day he died. Where were you?
The day he died. Hi. Nilikuwa Dar es Salaam, nakumbuka. And that time I was also going through some tough time. Nakumbuka nilikuwa ni that time nilikuwa mimi ni influencer wa Heineken, na kuna campaign nilikuwa nimepewa na kampuni ya Heineken nilikuwa naifanya, ni mashindano ya mpira wa mezani, football.
I was doing it as well.
Yes, tulikuwa pamoja kwenye hizo campaign, yeah.
Yeah.
So that time kampuni yangu ya Brainstorm Music, that time mimi nimetoka Six Telecom, gombana na boss wangu ngumi kabisa, so nikaamua kujiajiri.
Koko ile.
Yes.
Pause story ya Ngwea. Koko ilikuwaje mzee baba? Ni kwamba mlikuwa mnadaiana au alikuwa anakudai? Yaani story jinsi ambavyo nilivyoisikia ni kwamba jamaa alikuja papa, alikuwa anakutafuta afa akakukuta sehemu upo, akakutoa kwenye kioo, alikuwa anakudai sijui, akakuchapa sana mangumi, design ukurusha hata moja hapo hapo studio.
Yeah. Yeah. No. Anyway, short story ni kwamba okay, kuna issues zilitokea ofisini ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini based on the outcome of it sikuweza kuendelea kufanya kazi kwenye ile kampuni kwa sababu haikuwa sawa kuendelea.
Kwa hiyo mlimalizana pale
Hatukumalizana pale.
baada ya hilo tukio.
Baada ya tukio mimi nibaki na kinyongo sana, nilikaa nacho karibia miezi 4 kilikuwa kinanitafuna. Nadhani hata hiki kilikuwa kinamtafuna. Sikuweza kwenda polisi, nienda polisi of course nilireport, lakini sikuweza kufungua kesi. Ningeweza kufanya hivyo. Lakini wazungu wanakuambia there's karma. You know, I was not the only victim, na watu wengine pia. Lakini ni maisha, na nadhani yeye mwenyewe kuna vitu pia alivipitia ambavyo nadhani vimemfunza, so I hope we are good. Lakini mimi nilimtafuta baada kama miezi 6, nikamwambia bro, mimi nakusamehe, na kama mimi nikikosea naomba unisamehe kwa sababu I want to live with peace. Na baada hapo tukawa fresh, lakini sikurudi kwenye kampuni yake tena.
Okay.
Ndio nikaendelea na Brainstorm, nikafungua Brainstorm Music. So that time msiba Ngwea turudi, nilikuwa nimepata hiyo tenda ya kufanya hizo activations, lakini nilikuwa sina mtaji. So Alteza yangu ile, mimi nilikuwa watu wa kwanza kuwa na Alteza, nilikuwa naita Sasha, nikaitia bondi, nikapata hela ya kuweza kurun ile kampeni. Kwa nilikuwa na madeni afu nasubiri mpunga uingie. So siku Ngwea anafariki tunamwaga leaders, ndo napigiwa simu kutoka Nairobi, bwana hela yako imeingia. Hapo nina madeni mpaka kwenye kope. Ile kampeni imefanya miezi 3, nakodisha malori, nabeba vile vitu, tunafanya activation. Sasa umepewa tenda, una uwezo eh. Nilikuwa yani watu wanao run companies wanaelewa hivi vitu. So yeah, so ilikuwa ni faraja na machungu at the same time. Na the same day nikasafiri nikaenda Morogoro, tukaenda tukamwaga pale. Nakumbuka all the memories za Morogoro those days. Lakini because of vitu vinavyoendelea huku ilibidi nirudi faster the next day baada ya kumzika marehemu. Na nilivyorudi nakumbuka nikawa nimepumzika, ilikuwa ni Jumapili, nadhani ngoja tulimzika ilikuwa Jumamosi. Nimepumzika Jumapili, na siku hiyo ndio nimeenda kurudisha gari langu, nimepata hela, nimelipa mkopo, nimelipaki. Na siku hiyo ndo akanisafisha
Walikuibia?
kila kitu, power windows, sijui nini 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 wale.
No. No way.
Yeah.
Ah, pause. Jessica, hujambo, asante, karibu tena. Ilunga, karibu tena. Tunakukaribisha chakula chetu cha leo ambacho wewe unakula hapo, inaitwa Ilala hiyo.
Shukrani sana. Naam.
Sawa, ni wings pamoja na chips kutoka kwenye menu mpya kabisa ya Samaki Samaki. Kama unavyofahamu, tuna menu yetu mpya kabisa. Na mimi hapa mbele yangu naona kuna ma wings tena na machips.
Safi.
Hatari. Anyways, karibu kuna kachumbari. Kama ungependa chochote cha kuongeza utatuambia. Hii inaitwa Chuck Norris, okay? Na bei yake ni shilingi 16,000, ambacho si pia nakula ni shilingi 15,000 ukienda pale na washikaji zako, na pembeni pale anafyonza mojito. All right.
So yeah, yani ilikuwa ni wiki ya matukio.
Kwa hiyo baada ya kupata mpunga, baada ya kulipalipa watu nini, ukaenda kuchukua gari yako, umeirudisha bond, watu wakapita na kila kitu.
Safisha vizuri.
Nyumbani.
Nyumbani Block 41.
Asubuhi umeamka na unakutana na huo mtukasi.
Yani gari kwa sababu nilikuwa limepaki, nimelichukulia mkopo, liko garage. Limekaa miezi mingi. Kwa hata kuliendesha kuleta pale kana nasumbua sana betri. Kwa nikalipaki tu nyumbani, kesho nikalipe, Jumatatu nilipe, ni renew insurance, nilipeleke service. Kwa hiyo liko nyumbani, nikawa nimetoka tu na boda boda. So nimetoka narudi ndo nakutana na hilo tukio. Na fungua gate hivi nakuta bonnet imefunguliwa, kumesafishwa. Ai, I say ilikuwa
Enzi hizo vitu kama hivyo vilikuwa vinatokea sana.
sana sana sana.
Yeah, so
So yeah, those are the so yeah, Ngwair's Day siku tunamwaga, it was a lot of emotions and experiences and memories.
Mwenyezi Mungu amlaze pema.
Amen.
So kulikuwa kuna rumor kwamba naye pia alikuwa anatumia drugs. Kwa sababu alikuwa ni mtu wako wa karibu. Mlishawahi kuwa na conversation ya hilo swala we na yeye?
Actually no. Ngwair mimi, we are just party buddies, good friends, talented artists. Tukikutana ni good vibes, ni positive vibes, freestyle, story, let's go hang out, nini. As much as Ngwair alikuwa anatumia kijiti, I would say, but he was not much a kijiti person. But alikuwa anajificha. But in terms of drugs, I don't know. Hizo drugs watu ambao wanaziongelea mimi sijai kuona. Sijai kuona. Alikuwa ni mtu ambaye ana mambo yake mengi na vitu vyake vingi. Relationships zilikuwa zinamstress sana. I remember.
Alikuwa yuko vizuri, alikuwa na mambo mengi, yani kwa sababu alikuwa wa moto, kwa hiyo
Sana. Mimi sana sana ilikuwa ni relationship ndio watu, wale mzee, lakini vibes nini. Na sio kwamba tulikuwa ni watu ambao labda kila siku tuko pamoja, no. Tunakutana weekends kwenye machaka, tunakutana studio, tunakutana kwenye shows. Yeah.
Okay, hapo wakati tunaongea ulisema kwamba unaenda nyumbani, unakaa na mamako, mnaangalia TV. You still live with your mom?
Yes. Nadhani nimekuwa karibu na mama yangu in the past two years, karibu zaidi. Sijakaa na mama yangu labda wakati mdogo. Maisha yangu yote nimemaliza chuo nimekuwa najitegemea. Nimekuwa bachelor for all that time, nimeishi sehemu tofauti. But 2-3 years ago nimerudi nyumbani because I think it was the right thing to do. Kuwa karibu na mama. She needed me and I need her as well. Na for hiyo ni phase ambayo nadhani Mungu alipanga nipitie kabla sijaamua sasa ile officially naamua sasa kuja kuwa na familia yangu. So it's a good thing kuwa karibu.
Do you have a family? Wewe mwenyewe binafsi kama dada, umejaliwa mtoto?
Mimi mtoto sina bado. Mke sina bado, sijaoa. Girlfriend ninaye. Nyumbani mimi nimezaliwa peke yangu kwa baba na mama. I'm the only, yes.
Wacha.
Lakini nina dada zangu, wadogo zangu wa kike kwa upande wa mama zangu wa kambo. So na dada zangu wengine wa tatu, na Nasra, Sonia, Sabrina, of course, sije mzee Alifa akasema na exposure hapa. So na dada zangu wengine, na dada yangu mkubwa kabisa anaitwa Fakira. It's a very funny story by the way. Fakira, dada yangu wa kwanza, mama yangu alikuwa anambeba. Alikuwa, yani baba yangu alizaa na mke mwingine ambaye alimzaa Fakira, alafu mama yangu akawa anambeba. Lakini mama naye akaja kuwa mke wa, it's a funny story. But anyway, I have sisters all over the place. And sadly mimi nimezaliwa peke yangu. But I'm very blessed to have such a very unique family. Upande wa mama na baba kote. Babangu yuko hai, mamangu yupo. But not, right now I'm living with mama. Na kuna watoto wengine wa ndugu zetu tunaishi nao pale.
Okay. So tuongelee mziki ulivyo sasa. Ni tofauti na wakati unafanya kama kundi na vile vile ulivyorudi kama solo and then ulivyopotea, lakini saizi umerudi unafanya tena. Inaonekana kwamba mziki wetu una faida sasa tofauti na ulivyokuwa zamani.
Yeah. Yes.
Naomba unielezee unavyoona wewe jinsi ambavyo game imebadilika, na kwa mfano kama mimi, mtu anatuangalia sasa hivi, ana mtoto wake au yeye mwenyewe hodari anataka kufanya mziki, ni kitu ambacho unaweza kumshauri mtu afanye?
Proudly I would say yes. Mimi wakati naanza mziki babangu alikuwa hanielewi hata kidogo. But I had something extra special ambayo nilikuwa naweza kum bribe nacho. Nilikuwa smart darasani. Mimi nakumbuka nimeshinda bingwa wa rap mkoa wa Mbeya. Nimerudi saa 8 usiku. Naishi na babangu magorofani soko Matola. Nagonga pale babangu anifungulie, nimetoka kwenye mambo ya uhuni uhuni wanavyoita. Baba ananifungulia. Babangu ana kifua sana. Yaani angekuwa mzazi mwingine watoka kalale huko huko unajua. Lakini baba ananifungulia, naingia, nilishinda 30,000 nakumbuka sijui. Nikapewa na kopo la vitu fulani products. So ilikuwa ngumu, lakini nilikuwa na, I had a winning side ambayo ilinisaidia kusema okay, let him be, let him be. Now kipindi kile mambo yalikuwa hivyo. Sasa hivi hii sekta ni rasmi, hata umemsikia Rais Magufuli ameongea juzi. Na hii sekta ni rasmi, na let me tell you something kwa wazazi au hata vijana ambao wanasikia. Kipaji ni kitu ambacho mtu amepewa na Mwenyezi Mungu, na kama mtu anacho, jitahidi kwa kila namna umwezesha aweze kukikuza. Kinaweza kuja kuleta mafanikio makubwa kuliko hata ile elimu ambayo wewe unatamani aisome miaka yote nenda rudi. So na encourage watu washawishi, wawasaidie vijana wao wakiwa na vipaji, lakini ni muhimu pia shule. Mimi njoo nikwambie kitu. Miaka 6 nimekaa kimya, sisikii kwenye mziki. Nafikiri nilikuwa naishi vipi? Kwa sababu na profession yangu nimeisomea. Kwa hiyo I can still bring bread on the table na kitu kingine on the side. Wasanii wengi wanakimbia shule, wanategemea mziki. Mziki ukifeli, matokeo yao ndo wanaingia kwenye depression, frustration, drugs. Wanaishi maisha ya uongo uongo, ya kufeki feki. Always have something pembeni. Inasaidia sana. So yes, it's good to have something. Kama mtu ana talent na umsupport, it's official. There's money. There's money. Not only that, pia inafungua wigo wa vitu vingi. Kuna vitu vingine, kwa mfano mimi nimerudi sasa hivi. Sio kwamba nimerudi nategemea nifanye shows au nikimbizane na kina Alikiba au kina Diamond, no. Na strategy tofauti. I'm coming back on the game na vitu vingine tofauti. Nataka ni venture into other things. Muziki nautumia kama vessel na kufanya vitu vingine viwe vyepesi kwenye maisha yangu ya baadaye.
Umeshawahi kufumaniwa?
Yes. All right. Ay, salama.
Can we talk about it?
Salama bana.
Unaweza kunielezea kidogo?
Unaanza sasa kuni surprise.